Alfajiri alivyokuwa alikutwa alfajiri nje, kauawa nje, lakini ndani kwake kunaonekana kulikuwa hakuna uvamizi kama hiyo milango. Tulisikia milango imevunjwa na nini, lakini tukaambiwa milango haijavunjwa wala hamna kitu chochote kilichovunjwa, ila kakutwa nje amefariki. Sijawahi kulisikia kwa kweli. Ile tukio lilinishtua. Kwanza nilijiuliza kwa nini baba ameuliwa, ni nini amefanya, au ni kuna biashara amefanya. Kwanza tulisikia kuna biashara amefanya ya mbao, tukajua kwamba labda ni hela, ni majambazi wamechukua pesa, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kwamba ni pesa, bali tunavyoona tu ni visasi labda. Na mara nyingi baba tu alikuwa anasema mara nyingi, naomba mniombee. Hata mimi alinipigia simu mara mwisho ilikuwa ni siku ya Jumamosi, akaniambia tu unaendeleaje, vipi, anasema mnaendeleaje, anasalimia kila mtu, fulani ya jambo, mnaendeleaje, anazungumzia tu habari za Krismasi kwa sababu ndo wakati tulikuwa tunapenda kukutana na ndio sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba tutakutana Krismasi na baba. Baada ya hapo baba Jumamosi akasema kwamba basi tutakutana Krismasi, niombeeni. Kifua pia alikuwa anasumbuliwa na kifua kwa sababu ya baridi hali ya hewa. Nikamuuliza basi sikusikii vizuri, sauti ilikuwa inapotea potea. Akaniambia kifua kinanisumbua kidogo, lakini sina shida nyingine. Nikamwambia basi baba sawa, tunajipanga Krismasi tutaonana, Mungu akipenda. Akasema sawa, hamna shida, wasalimie wajukuu zangu, wasalimie. Akawa anasalimia kila mtu, yani watoto wake wote anawasalimia, fulani mzima, wajukuu nini, anasema hivyo kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda, yani kila akipiga simu anaanza kuuliza mmoja mmoja, fulani ya jambo, vipi, anaendeleaje, nini, ndugu za wote. Basi kweli, yani tukio kama hili sikulitegemea kwa katika historia ya maisha yangu kwa baba kwamba atakuja kuuliwa tena kikatili. Sikuwahi kuwaza, kwa sababu ndio mwanadamu yote ana mapungufu, hakuna mwanadamu asiye na mapungufu, lakini mwenyewe akimchukua uhai wa mtu ni Mungu.
Lakini kuna hadithi ambayo sasa watu wanajaribu kujitembea nayo. Habari ya watu wasiojulikana ni pale ambapo watu tunakuwa wabinafsi. Tungekuwa sio wabinafsi na tukitaka kushirikiana na jeshi la polisi, hili neno la watu wasiojulikana lisingetokea, kwa sababu tukio hili waliofanya, moja, wanaweza kuwa wamekaa mahali wakakubaliana na mtu; mbili, walivyochukua hatua kutoka walikotoka mpaka wakafika hapa, haikuwezekana kwamba hakuna mahali popote walikutana na watu. Lakini ukiliachia jeshi la polisi peke yake, kwa sababu jeshi la polisi kitu atakachokisema ni kwamba sisi tumeenda kweli, tumeona mauaji na tumeona mwili na tumechukua mwili, lakini kazi iliyofanyika sisi sasa tunatafuta wale watu waliomuua, na hao ambao waliomuua ndio ambao wanaitwa wasiojulikana. Lakini mimi kama mdogo wake marehemu Isaack Mallya Boisafi, nataka kusema hivi, jamii ina wajibu mkubwa wa kushirikiana na jeshi la polisi kuwazalisha hawa ambao wamehusika na jambo hili. Ni kweli Isaac amefariki, lakini ameacha mke, na mke wake ndio huyu ambaye nimekaa naye hapa. Ameacha watoto wote walikuwa wanamtegemea. Umri aliokufa nao sio umri wa kufanya kufikiria kwamba alitakiwa kufa, alikuwa na nguvu kuliko namna ambavyo sisi tunaweza kufikiria. Lakini kwa jambo hili ambalo limefanyika, kwa hakika raia waliotuzunguka haswa hichi kijiji na vijiji vya jirani, wao kama kweli wanataka kusaidia upatikanaji wa hawa waliofanya tukio hili, wanaweza mara moja, ili mradi wasimuonee mtu wala wazalishe jambo ambalo halina uhusiano na kitu kilichotokea. Lakini mwisho kwa mwisho tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi, tutaendelea kusukuma jeshi la polisi kuwatafuta waliofanya jambo hili. Hakika huyu Mungu anayeishi atawaleta kungali mchana kwepe, Na wajulikane. Na wakimaliza kujulikana, basi utaiacha vyombo vya sheria vifanye kazi. Sisi hatuna kingine tunachokufanya. Lakini lingine ambalo naliona kwangu mimi naona kama hawa watu waliofanya jambo hilo wametudharau sana. Wamedharau ukoo kwa kiwango kikubwa. Ni ukoo ambao katika jamii hii ni ukoo mkubwa ambao una heshima zake, lakini hawa ambao wamekuja mpaka nyumbani kuja kumuua ndugu yangu hapa, kwa kweli wametuletea dharau kubwa, na kwa kutokana na hiyo dharau tutawatafuta kwa nguvu zozote mpaka wapatikane.
Bado naendelea kuona kwamba ziko sababu za ovyo kwa nini matukio kama haya yanajitokeza. Pengine ni watu kutojali uhai wa mtu, pengine ni hali labda ya vilema mbalimbali ambavyo vinajitokeza humu, labda kama ulevi, labda uvutaji wa bangi, labda pengine vyo mambo namna hiyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa labda ameingia kwenye maisha ya ulevi, basi na ulevi wa kupindukia, ndio humo anajikuta basi hawezi hata kuheshimu utu wa mtu au ule ubinadamu. Kwa hiyo mimi ninapenda kuiomba jamii, ni vizuri kuweza kujitafakari na watu kuishi maisha yale mema, maisha ya kimungu. Watu wamepoteza nini? Ile hofu ya Mungu. Maadili yamemomonyoka kwa kiwango kikubwa. Unapoona mtu basi anachukua labda pengine ni ligongo likubwa na mgonga nalo mtu kichwani hata kumuua, basi mtu huyu sasa anaogopa nini? Hakuna anachoogopa. Sasa na hii sasa, kama jamii ikiendelea kukua namna hii, basi hofu hata uoga unajitokeza, na watu wanaweza hata basi wakasema basi hata siwezi kwenda nyumbani, siwezi kwenda labda pengine huku Kibosho kwa sababu watu wanauana. Ni juzi juzi tu tumetoka tu kushuhudia labda watoto wadogo wakibakwa na babu yao, watu wakiuawa. Sasa hayo na mengine mbalimbali ndiyo yananifikirisha kwamba kwa kweli jamii inapaswa kubadilika.